Yes bana, watu wanazidi kumiminika kweli kweli katika usiku wa AFLEWO na niko na one of the biggest brother tena hapa. Mambo vipi?
Fresh brother.
Uko poa?
Safi kabisa.
Bana, leo nimekuona tena kwenye AFLEWO, ibada pekee ambayo huwa zinaandaliwa kwa mwaka pengine mara moja. Nini hasa kimekufanya uje kwenye event hii ya AFLEWO?
Kwanza kubwa ambayo nimekuja kufanya ni kumsifu na kumwabudu Mungu. Ya, lakini kitu kikubwa au kitu cha pekee chenye upekee wake kwenye hii mikesha ya AFLEWO huwa kunakuwa na maombi maalum au special prayers kwa ajili ya Tanzania na Afrika. Though prayer points zingine zinakuwepo, lakini hiyo inakuwa ni special kwa ajili ya Tanzania na Afrika, kitu ambacho mimi binafsi huwa kinanivutia. Lakini tatu ambayo si kubwa sana lakini ni sehemu, naweza nikasema moja ya familia yangu, moja ya timu yangu tumealikwa. Ni hivyo, ni baadhi ya vitu ambavyo vimeni-influence mimi
Timu gani leo imealikwa hapa?
Neema Gospel Choir.
Neema Gospel Choir.
Naam.
Okay, kwa hiyo mtaperform pamoja na AFLEWO.
Exactly brother.
Okay.
Naam.
Yeah, tumekuona kwenye baadhi ya events kadha kadha, umekuwa ukiwa kama backup. Pengine tukitegemea ni lini utatoka kuwa backup na wewe labda ukisimama kama solo artist.
Tusubiri wakati wa Bwana.
Wakati wa Bwana.
Wakati wa Bwana ni jawabu tosha kaka.
Okay.
Tusubiri wakati wa Bwana ndio wakati utakao kuwa sahihi.
Okay.
Naam kaka.
Yes, brother, thank you for your time. Hope so utaenjoy sana.
Shukran sana. Karibu sana.
Haina noma kaka. Asante sana.
Pamoja bro.
Pamoja sana. Moja ya wadhamini wa ibada hii ya leo ya AFLEWO ni pamoja na CRDB Bank. Na hapa nipo na mwakilishi wa CRDB ambaye anaenda kuelezea services na huduma ambazo wanazitoa hapa siku hii ya leo. Brother, mambo vipi?
Asante sana, shukuru.
Wanakuita nani?
Kwa jina langu naitwa William Anatoli Kiss, ni afisa wa benki ya CRDB.
Okay. Leo CRDB mko hapa mnatoa nini cha ajabu siku hii ya leo?
Na
Leo CRDB kuna kitu gani cha ajabu ambacho mnakitoa hapa siku hii ya leo?
okay, CRDB leo tunazo huduma mbalimbali ambazo tunazitoa kwa sasa hivi. Mojawapo ikiwa ni huduma ya kufungua akaunti na ambapo tuna akaunti za aina mbalimbali kulingana na mahitaji ya mteja. Tunazo akaunti mbalimbali. Tuna fahari ya akaunti. Ni fahari ya akaunti ni akaunti ambayo ukiwa nayo hutajuta kuitumia kwa sababu ina huduma nzuri na ina faida nyingi ukiwa na hiyo akaunti.
Moja ya faida zake.
Faida yake mojawapo, ukiwa na hiyo akaunti, kwanza ina makato, haina makato. Ukiwa na hiyo akaunti haina makato yoyote yale. Lakini vile vile ukiwa na hiyo akaunti ya fahari kuna ile interest rate, maana yake unavyozidi kuweka akiba kwenye hiyo akaunti kuna ongezeko la asilimia mwisho wa mwezi unapoenda kutoa pesa yako. Lakini vile vile fahari ya akaunti ni akaunti ambayo imeunganishwa na huduma mbalimbali ndani yake, kwa mfano wa sim banking. Hii maana yake nini? Kwamba itakuwezesha wewe mteja au mnufaika wa akaunti ya fahari kwamba endapo umepoteza kadi au umesahau kadi nyumbani bahati mbaya na unataka kutoa pesa yako, utakuwa na uwezo wa kutoa pesa kwa njia ya sim banking. Lakini vile vile kwa wale wafanyabiashara wakubwa, hiyo fahari ya akaunti imeunganishwa na internet banking. Maana yake wale wenye kufanya miamala mikubwa mikubwa, fahari ya akaunti ndo sehemu yao.
Okay. Bana, asante sana. Kwa mko mwanzo mpaka mwisho wa mkesha huu.
Yes, tuko mwanzo mpaka mwisho. Yaani CRDB tunasema ulipo tupo, na ndio maana tumekuja hapa kwa ajili ya kulitimiza hilo. Kwa huduma za kufungua akaunti, huduma ya lipa namba tunazitoa.
Asante sana. Mungu akubariki sana.
Nashukuru sana.
Asante sana. Yes, na banda la CRDB ndio hili hapa ambalo naliona na wako hapa kwa ajili ya kukupa zile huduma za kibenki. Wanasema CRDB ulipo wewe wao wapo. My name is Peter Sawe na hao ndio mmoja wa dhamini ambao wameamua kudhamini ibada ya leo inayofahamika kama AFLEWO. Bye bye.